Waheshimiwa wabunge, leo asubuhi Mheshimiwa Naibu Spika alipokuwa hapa mezani alisoma taarifa yangu kwamba kuna tukio la mlipuko wa kifaa cha kielektroniki cha kuchajia simu ya mkononi, yani power bank, ambalo halikusababisha athari yoyote katika ukumbi wa Bunge jana jioni na halikusababisha athari yoyote kwa waheshimiwa wabunge. Napenda kumpongeza Sergeant at Arms na wasaidizi wake waliokuwepo katika zamu ya jana ambao walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha hakukuwa na athari zozote zilizojitokeza. Kipekee nampongeza Polisi Constable Rashid Salum Kapongo kwa ujasiri alioonyesha wakati wa tukio hilo, kwa kuwa yeye alithubutu kuibeba power bank iliyokuwa ikiwaka moto na kutoka nayo nje ya ukumbi na kuitumbukiza kwenye maji. Kwa kweli alifanya hivyo kwa kujali kabisa usalama wetu sisi waheshimiwa wabunge, akaweza kuriski kiasi hicho. Waheshimiwa wabunge, nachukua fursa hii kumpongeza sana askari huyu kwa uharaka ambao umesaidia sana kupunguza athari ambazo zingejitokeza, na hii ndio aina ya askari ambao kwa kweli tunawataka kuwa nao hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge, sasa naelekeza Polisi Constable Rashid Salum Kapongo popote pale alipo aingie hapa ukumbini ndani ya ukumbi wa Bunge ili waheshimiwa wabunge mumtambue na muweze kumpongeza. Kwa makofi hayo, tafsiri yake nafikiri waheshimiwa wabunge ni kwamba katibu wa Bunge aangalie namna lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ameona. Kwa hiyo mengine tumwachie Mheshimiwa Waziri Mkuu kama naye ataguswa kidogo. Waheshimiwa wabunge, aidha tumepokea ushauri kutoka vyombo vya ulinzi na usalama kwamba wakati wa uchunguzi zaidi wa swala hili ukiwa unaendelea, waheshimiwa wabunge tuwaombe msiingie wala kutumia power bank na chaja za simu ndani ya ukumbi wa Bunge. Tunaomba sana msije nazo power bank at least kwenye ukumbi huu tu, simaanishi kwenye eneo la Bunge lote. Msiingie nazo power bank wala vifaa vya kuchajia chajia simu hivi ndani ya ukumbi wa Bunge ili kuepuka madhara ya shoti ya umeme na kusababisha moto, kwa kuwa vifaa hivi baadhi yake havina viwango vya maana kiasi ambacho kinaweza, baadhi ya vifaa hivi vinaweza kusababisha milipuko na kuhatarisha maisha ya waheshimiwa wabunge pamoja na wageni ambao wanakuwa na sisi hapa bungeni katika wakati wote ule. Natarajia kwamba hili mtalizingatia waheshimiwa wabunge, la kutokuingia na vifaa hivyo na hasa power bank. Tunawaomba sana. Na wengine zinakusanywa mitaani humo, hatuelewi hasa ubora wake. Kama hii ya jana ilikuwa ni power bank ambayo iko na chaji simu mbili kwa mpigo, ikakosa uvumilivu wa kutosha. Shughuli zetu zimeisha za siku ya leo. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkitupatia na mnaendelea kutupatia. Matumaini yangu ni kwamba tutaendelea na hali hii hii kwa sababu shughuli za bajeti ya serikali zinatuchukua kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tutafika safari yetu salama.
Kule Dar es Salaam kuna zoezi linaendelea huko. Sasa kidogo kiti cha spika kimetikiswa hivi. Tunatuhumiwa mahali kidogo, tumeguswa guswa hivi. Kwa hiyo natarajia kupata ushauri wenu waheshimiwa, tunafanyaje katika mazingira haya? Maana kuna watoto wetu wako barabarani, haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo akina mama wale kwa kweli inabidi tufanye utaratibu, tujue nini tutafanya. Lakini pia kuna akina baba wameendelea kujitokeza huko, nimesikia, na baadhi ya walalamikiwa ni akina mama wabunge. Kwa hiyo hili jambo halina upande jamani. Basi hawa mama kama wapo kweli, basi waje kwa spika au wamwandikie spika, lakini waniletee na DNA test ile certificate, ili tuone namna gani ya kuwezesha. Tuna mafungu mafungu hapa tumepitisha, tunaweza tukawa tunaangalia namna kidogo ya kuweka sawa sawa, ili waheshimiwa wabunge wawe na utulivu katika kufanya kazi za bunge na sio kuwa na mawazo wazo mengine mengine.